Wanaume wanapopata changamoto hizi tano ndani ya ndoa au mahusiano, asilimia 80 wanawake wakimbia, kwa maana wanakuwa bado hawajawapenda kutoka ndani ya nafsi zao. Kwa maana kupenda mtu sio kwa mdomo, ni ndani ya nafsi. Kwa hiyo kutokana na sababu ya kwamba wanawake wanawapenda wanaume kwa kutokana na mdomo, hali hiyo inapelekea wanaume wanapopata changamoto hizi tano waweze kukimbiwa na hao wanawake. Changamoto ya kwanza, mwanaume anapopata changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Hii mojawapo ya changamoto ambayo hufanya wanawake waweze kuwakimbia wanaume. Na pia changamoto ya pili ni changamoto ya muogo kupata maradhi. Kuna wanaume ambao wanapata changamoto ya muogo kupata maradhi, hali ambayo inapelekea kabisa aweze ashindwe kabisa kusimamisha na kufanya mapenzi. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya changamoto ambayo inafanya wanawake kuweza kuwakimbia wanaume. Na pia changamoto ya tatu ni changamoto ya kuumwa kwa muda mrefu. Hii ni mojawapo ya changamoto ambayo asilimia 80 ya wanawake huweza kuwakimbia wenza wao. Na pia changamoto ya nne ni changamoto ya kufilisika. Ni ngumu sana mwanamke kama hajampenda mwanaume akaweza kuendelea kudumu na mwanaume ambaye amefilisika. Na pia changamoto ya mwisho kabisa ni changamoto ya kutambua kwamba mwanaume ana mtoto nje ya ndoa. Hii ni mojawapo ya changamoto ambayo wanawake kama wapo ndani ya mahusiano au ndoa huwa wanajikuta wanawakimbia waume zao kutokana na kuwa hawajawapenda. Kwa hiyo hizi ndizo changamoto tano ambazo zinafanya au ambazo zinadhihirisha kwamba mwanamke anakuwa hajampenda mwanaume pale anapokumbana na hizi changamoto kutoka kwa mwanaume. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole.